Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji. Siku ya leo kuna ujumbe ambao naamini utakusaidia. Leo tunajifunza jambo hili, ukilikosa utakwenda motoni, jambo ambalo usipokuwa nalo hutauona uzima wa milele, hata kama utajitahidi kwa kiasi gani. Tutasikiliza neno la Mungu linasemaje, na kupitia hapo utaweza kujifunza. Roho Mtakatifu akusaidie wakati huu unaposikiliza. Ujumbe huu ni wa muhimu sana siku ya leo. Ni kwa ajili yako rafiki, ya kwamba maisha yako Mungu ana jambo la kusema kuhusu wewe. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ni kwa ajili yako binafsi na unakuhusu wewe kama mtu mmoja, ili uweze kukujenga na kukusaidia na kukufunua pale ambako utaweza kujua kupitia maandiko ya Bwana. Tuombe. Yesu, tusaidie tunapojifunza. Ni katika uwezo wako na katika nguvu za Roho Mtakatifu ambapo mtumishi wako, mtu anayekuhitaji sana, amekuwa na kiu ya kukufahamu. Ni wakati wako kusema naye na kumsaidia pia kutoka katika ulimwengu mwingine na kuja ulimwengu mwingine. Ewe ndio unayestahili sifa na utukufu, tenda kupitia Roho yako Mtakatifu unapogusa maisha ya kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu, amina. Leo tunajifunza nini? Leo tunajifunza jambo ambalo usipokuwa na hilo unapotea. Yaani usipokuwa na hili jambo utakwenda motoni. Usipokuwa na hili jambo utakaa upate raha katika maisha yako yote. Usipokuwa na hili jambo, ndugu yangu, unapoteza muda kwa kanisani. Ni jambo gani? Jana tulijifunza habari ya kumfahamu Kristo, kitu bora kuhusu Kristo, jambo la muhimu sana kuhusu Kristo, ndio somo tulilojifunza. Lakini leo tunajifunza kitu kingine maalum na muhimu kwa ajili yako. Twende kitabu cha Yohana, tutasoma mafungu baadhi yatakayotusaidia kuelewa, kwa sababu neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, neno la Mungu li hai. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 anasema kwamba alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Hapa anamzungumzia Kristo kwamba alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yesu anakuja kila siku kwetu, anakuja kwako, kwa walio wake. Walio wake ni watu namna gani? Ni watu wenye mifumo ambao ni kama ya kwake, na mifumo ambayo ameianzisha yeye, lakini hawakubali kumpokea yeye. Mfano, wana wa Israeli utamaduni mwingi walionao wa kibiblia walipewa na Kristo mwenyewe. Hao ni wa kwake, maana hata yeye alitokea kwake, lakini hawakumpokea. Lakini sisi kwetu sisi ambao tuna mifumo ya kidini, tunasali, tuna neno, tuna Biblia, tuna nini, lakini mara ngapi tumemkataa Yesu? Nitakuonyesha namna gani ambavyo hata kama unasali kanisani, hata kama unaamini kama unanena kwa lugha, hata kama unaamini unatunza sheria za Mungu 10 zote bila kupungukiwa na moja, hata kama unaamini katika utoaji unatoa zaka na sadaka, hata kama unaamini kwenye lolote unalolifanya la kidini, ndugu yangu, unaweza kuwa umemkataa Yesu. Unaweza kuwa umemkataa Yesu wakati huo ukifanya mambo yake. Wayahudi walikifanya vile mpaka wanatoa bizali za mchicha nani, zaka za mchicha. Kwa maana hiyo walikuwa strict kwenye mambo ya kidini, walikuwa serious kwenye mambo ya kidini, hawakutaka mambo ya kucheza na kuchukua na kufanya mambo mengine tofauti na yale ya kidini. Lakini alipokuja wengi walimkataa. Kwa nini? Najifunza siku leo, anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa wale wote ambao sio watoto wa Mungu ndio hawajampokea Yesu Kristo. Unahitaji kumpokea Kristo Yesu. Bila kuwa na Yesu, bila kuwa umefanyika kuwa mtoto wa Mungu ni bure. Hebu twende kitabu cha Amosi. Amosi, kitabu cha Amosi kinatupatia jambo fulani jema sana la kutusaidia kufahamu ubora. Kitabu cha Amosi kinatupatia nguvu ya kufahamu. Kwanza twende Amosi 3 ambako kuna jambo, japo nitakwenda kulenga zaidi kwenye Amosi 5. Lakini Amosi 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wengi katika maisha yetu tunatamani kutembea na Mungu, lakini hatutaki kupatana na Mungu. Yaani Mungu kwetu ni kitu kinachochukiza.
Mfano ni kuonyeshe namna gani ambavyo inawezekana wewe Mungu kwako akawa ni kitu kinachochukiza. Kwani unazungumza kuhusu Mungu mara ngapi? Kwani unawaza kuhusu Yesu mara ngapi? Kwenye moyo wako mawazo gani yamedominate? Unapoamka asubuhi ni kitu gani unakiwaza? Hamu yako iko juu ya nani? Unataka kufahamu sana kuhusu nini? Nani ana sehemu kubwa katika maisha yako? Kuna mtu mwingine sehemu kubwa ya maisha yake ni dini, lakini sio Mungu. Kuna mwingine sehemu kubwa ya maisha yake ni kazi, mawazo yake ni familia, akili yake ni kwa watoto, moyo wake ni kwa pesa. Tumegawanyika vipande, hatuna raha. Hatuwezi kutembea na Mungu isipokuwa tuwe tumepatana naye. Kwa ndugu yangu, hakikisha unapambana hata kama una dini kiasi gani, unafanya mambo gani ya kibiblia ambayo yameandikwa, maana andiko bila roho inaua. Kwa hiyo hata kama una mambo kiasi gani, hakikisha umepatana na Mungu. Mumepatana wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 5:18 kitabu cha Amosi kinatuambia hivi. 5:18 kitabu cha Amosi, neno la Mungu inasema, wale nyinyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Wangapi tunatamani Yesu arudi, lakini niwaambieni ukweli, inaweza ikawa giza kwako. Ukawa leo unaimba haleluya, Yesu aje, Yesu uje kwetu. Mpaka lini Bwana utakaa mbali, kumetuchosha moyo? Lakini inawezekana wakati Yesu akija, ndugu yangu, ikawa giza kwako, kaiambia milima tuangukieni, tusitiri juu ya uso huyu mtakatifu. Wangapi tumeweka tumaini katika uongo? Wangapi tunajiamini ya kama tunakwenda mbinguni, lakini ukweli katika maisha yetu imeandikwa tiketi motoni. Japokuwa hatuna mabaya, tumejitahidi kwa nguvu zote, lakini tunapungukiwa na jambo la muhimu sana. Wale mnaoitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akutana na dubu, aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Ulikuwa mlevi, lakini ukafanyiwa huduma, ukaacha pombe, ukaja kanisani ukadhani uko salama, lakini ni sawa na mtu aliyemkimbia simba akutana na dubu. Ulikuwa na uasherati, kijana mzinzi mwenye sifa, lakini ukakimbilia kanisani. Sasa badala ya kupotea umepotea kabisa. Unahitaji kuelewa jambo la muhimu sana linalokuhitaji wewe kuingia mbinguni, jambo la muhimu sana linalokuhitaji wewe kuingia mbinguni. Ndugu yangu, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, sikiliza wakati huo ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie, wakati Kristo anapojishusha na kuonyekana kwako, umuone. Twende kitabu hiyo fungu utamalizia, kwa sababu inamesana mtu aliyemkimbia dubu, simba akutana na dubu, akaingia ndani ya nyumba akang'atwa na nini? Na nyoka. Na wakati mwingine Mungu anawaambia, akiendelea chini, anaambia sitaki sadaka zenu, sitaki nyimbo zenu. Watu wanaimba, wanaruka, lakini Mungu anaambia sitaki kelele zenu, kwa sababu hamna kitu kinachohitajika mfae kumtumikia Bwana. Sio pesa zako, sio zaka zako, sio michango yako, sio maneno yako kuwa mengi, sio kugawa kwako vitabu kwingi, sio kusoma kwako Biblia kila siku, sio kuomba sana asubuhi. Jambo la muhimu sana, ikiwa ni hayo ndiyo yalikuwa yanahitajika uyafanye uende mbinguni. Kwa nini Kristo alikufa? Si angekuelekeza yafanye hayo akiwa mbinguni, fanyeni hayo yote then mtapata uzima wa milele. Kwa nini alikuwa na sababu ya kuja? Tumesoma katika Yohana kwamba alikuja kwa walio wake, bali wala walio wake hawakumpokea. Wangapi tumemkataa Kristo? Tumetaka dini lakini hatumtaki Kristo. Uhalisia wa maisha ni kwamba unapenda nini? Wakati unapobanwa na mambo ya kwako ama ya Kristo, unachagua ya nani? Upendo wa Kristo, je, unakubidisha? Kuna watu wanakwenda kwa Yesu kwa sababu wanatamani kuponywa magonjwa yao. Wana shida na mali, wamegongwa na umaskini, wanamhitaji Kristo ili awape pesa, Amegeuka kuwa SACCOS. Wengine wanakwenda kwa Kristo, wanakwenda kupanda mbegu wapate kuvuna. Yesu amekuwa shamba. Hawamtaki Yesu, wanataka vya Yesu Kristo. Mtavipata mnavyovitaka. Mnataka uponyaji mtapata, mnataka pesa mtapata, mnataka kila kitu hicho mnachokitaka na kuweka moyo katika hicho mtakipata. Lakini ndugu zangu, dunia ni ya muda mfupi sana. Nikusihi mtafute Kristo Yesu. Somo la leo ni kwa ajili yako, na unahitaji kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Hao walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Uwezo ulitoka wapi? Ulitoka kwa Mungu, ulitoka kwa Kristo mwenyewe, na ukakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Waliozaliwa si kwa damu. Kuna watu wana dini za damu. Mimi ni mtoto wa nne, mimi ni kizazi cha nne kwenye dini yetu. Baba alikuwa dini fulani, babu alikuwa dini fulani, na mimi nimezaliwa, huwezi kuniambia kitu. Ni kiburi. Hicho ni kiburi. Wala si kwa mapenzi ya mwili. Sio kwamba kwa kuwa ninataka ni mimi mwili wangu ninaweza tamaa yangu inaweza kujoin na kanisa fulani. Sifa za kibinadamu. Wala si kwa mapenzi ya mtu, sifa za kibinadamu ya kwamba okay, hawa wana kweli, hawa wana kweli, hawa wana kweli, sifa zao, maelezo yao, ninaona kweli wanafaa, ni watu wenye ustaarabu, ni watu ambao katika jamii wanaheshimika, ni watu ambao wanafaa kufuatwa, kwa najiunga nao, sio kwa mapenzi wala sifa za hawa. Wana tabia nzuri, wanaonekana vizuri, wanaweza kufanya jambo lolote na wana ustaarabu mwingi sana. Hata tumeamua kujiunga na hizo dini. Tumekuwa na dini na mifumo ya kidini, haijalishi ni dini gani ndugu yangu, aidha unamtaja Kristo au haimtaji Kristo, lakini usipokuwa na jambo hili, tiketi moja kwa moja motoni. Lakini anasema waliozaliwa si kwa mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wamezaliwa kwa Mungu. Ni nguvu ya Mungu peke yake ndiyo imewafanya hawa kuwa watoto wa Mungu. Sio juhudi za kibinadamu, sio maombi mengi, sio nguvu nyingi, sio kufunga kwingi, sio kutoa sadaka kwingi, sio kusali kila siku, bali ni nguvu ya Mungu ndio imewafanya kuwa watoto wa Mungu. Ndugu yangu, kama haujapokea nguvu hii ya kukufanya uwe mtoto wa Mungu, ndugu yangu, dini yako ni bure, lakini bado kuna tumaini. Hata kama umepoteza miaka mingapi, ni wakati wako sasa kuja kwa Yesu. Nitakuelekeza tunafanyaje. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, tunafahamu mtu mmoja anaitwa Nicodemus, ambaye yeye alikuja kwa Yesu Kristo akiwa Myahudi mwenye elimu kubwa sana, kwa sababu kwa katika baraza Sanhedrin ilitakiwa uwe na elimu kubwa sana, uwe mtu aliyeelimika. Lakini alikuwa ni mtu mmoja Farisayo. Farisayo ni mtu mshika sheria aliyejitenga, amejitenga na mambo yote yaliyo mabaya mbele za Mungu. Huyu alimjia usiku baada ya kuona kwamba kuna kitu Yesu yuko tofauti. Yesu hakuwa na pesa, hakuwa na mali, hakuwa na nini, lakini alikuwa na nguvu ya Mungu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Akaja akaambia, wakaanza discussion, lakini Yesu alivyomwangalia Nicodemus, ana vitu vyote vya kidini, kama we ndugu yangu ambaye una vitu vyote vya kidini, lakini bado kwa ndugu yangu hapa ambaye dhambi zimekutesa pamoja na jitihada zako za kidini, wewe mzinzi, wewe ni muongo, wewe ni mwasherati, wewe ni msengenyaji na hayo mengine kama yote, lakini bado ni mtu mwenye tundu katika moyo. Akamwambia, akamwangalia, akamwambia. Yesu akajibu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Asipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo akamletea terminology ya kwamba hili hayo yote lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa huwezi kuuelewa ufalme wa Mungu. Hata haya anayoongea unaweza usielewe vizuri, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia uelewe, kwa sababu haya anayoyasema lengo lake ni kukuita ili uweze kuzaliwa mara ya pili.
Lengo lake ni uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lengo lake sio kukubali, mimi nakubali kumpokea Yesu, basi basi nimempokea Yesu. Hapana, kuna nguvu nyingine itakuja juu yako, itakufanya kwa mtoto wa Mungu. Ni badiliko la kiroho, ni badiliko la asili, sio utengenezaji, uboreshaji wa tabia, bali ni badiliko la moja kwa moja, transformation of the nature, ambayo inatoka kwa Mungu. Ndio maana amesema hawa watu wamezaliwa sio kwa binadamu, sio kwa juhudi, sio kwa jitihada, sio kwa ubora, bali kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa ni kizazi cha 10 kwenye imani yako, lakini bado haujazaliwa mara ya pili. Mtu atasema nitajuaje nimezaliwa mara ya pili? Una mapenzi na Mungu, una mapenzi na Kristo, una raha na mambo ya Mungu, unajitahidi kwa sababu usipofanya, kushuhudia ni kwamba kwako ni usipofanya itakuwaje? Usipotoa sadaka itakuwaje? Usipotoa zaka itakuwaje? Kuna rahana, kuna ulinzi na vitu vingi unafanya kwa sababu ya motivation za kimwili. Tutajifunza mambo mengine kama haya siku nyingine, lakini leo itoshe kukwambia ndugu yangu, siku ya leo ninaamini Roho Mtakatifu atakugusa kwa namna ya pekee. Ujitoe kwa Yesu kwa lugha yoyote unayoweza kuzungumza, zungumza naye, mwambie na kuhitaji. Roho Mtakatifu atakugusa, utazaliwa mara ya pili. Utafanyaje? Ni wewe, dumu kumtafuta Mungu, zidi kumwambia Mungu ninahitaji. Umetazama maisha yako, umekuwa na tundu. Twende kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu na nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba. Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Umekuwa na kiu katika maisha yako, umejitahidi sana kadri unavyotaka kuwa karibu na Mungu, unavyojitahidi kufanya vitu vya kidini, unashangaa bado unaonekana unapungua, bado unaonekana hauko satisfied, unaonekana bado kuna tundu, unajitahidi lakini bado vingine vinakuvuta nyuma, huwezi kwenda mbele. Hata ukisogea bado unaona bado kuna kitu unapungukiwa, bado mambo ya Mungu una chuki nayo kutokea ndani. Kwani wangapi wako kanisani lakini hawapendani? Wangapi wako kanisani lakini wanatamani kuuana? Kwa sababu tena sababu zinazowafanya wanaonekana kwa kumuona mwenzake ni adui ni mambo ya kidini. Kwa nini wewe si miongoni mwa Mafarisayo waliotaka kumuua Kristo? Kwa sababu wao walikuwa vipofu na hawakutaka kufunguliwa macho yao wamuone Yesu. Ndugu yangu, nakusihi kwa huruma zake Bwana Yesu anasema, kama ungalijua karama ya Mungu nani anayokuambia nipe maji ninyi, ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Yesu wakati huu. Umechoka na dunia kwa namna yoyote, aidha dunia imekutesa kwenye ulimwengu wa kidini au dunia imekutesa kwenye ulimwengu wa dhambi. Vyovyote vile wewe ni fungu moja wote, hujalishi unateswa na kidini, lakini kama hujampokea Yesu, kama hujazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Ishara ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Unamhitaji Mungu. Ndugu yangu, nakusihi kwa maneno haya machache. Neno la Bwana linakwambia, njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya kiroho, nami nitawapumzisha. Jifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha nafsini mwenu. Je, umepata raha? Umepata raha ya kuwa na Yesu? Umepata raha ya kwamba I'm satisfied, I want, mimi, kwamba mimi sasa ninamhitaji Yesu tu, kwangu anatosha. Umepata raha kwenye dini yako ndugu yangu, una raha. Kwenye ulevi wako una raha. Kwenye uchawi wako, je, una raha? Yesu anakwambia njoo kwake, nenda kwa Kristo. Yesu alikufa msalabani kwa sababu moja, kwa sababu ya wewe.
Akufa duniani kwa sababu ya mtu yoyote ila wewe, kwa jina lako. Alikuwa akikuona wewe akaona unakwenda kupotea, akakubali kufa. Kwa nini kifo cha Yesu unakikataa? Kwa nini unakataa kifo cha Yesu unataka dini yako? Kwa nini unakataa kifo cha Yesu unataka kuwa mtu bora duniani? Kwa nini unakataa kifo cha Yesu unataka kuwa maarufu? Kwa nini unakataa kifo cha Yesu unataka kuwa mtu mwenye pesa? Unamkataa Kristo kwa ajili ya mali. Unamkataa Kristo kwa ajili ya umaarufu. Unamkataa Kristo kwa ajili ya dini. Ndugu yangu, mpokee Yesu leo. Mpokee Yesu leo. Ni siku yako kumpokea Yesu. Tazama maisha yako mbeleni, unakwenda motoni ndugu yangu, unaona pamoja na dini yako. Unakwenda wakati na dhambi zako, unakwenda pamoja na uovu wako, umeshindwa kuwa imara kimwili. Kuna watu wengine wana uwezo wa akili wa kuamua siibi na asiibe, lakini surely ndani ni uwezi watupu. Unamhitaji Yesu. Nenda kwa Yesu, piga magoti, simama, ongea na Kristo, mwambie ninakuhitaji. Moyoni mwangu nimejeruhika sana, vipande vimegawanyika vingi sana, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu atakusaidia. Yesu anakupenda kiasi kwamba amekubali kufa kwa ajili yako. Ni wakati wako wewe sasa kumpokea Yesu. Ni wakati wako sasa ndugu yangu kumpa maisha yako. Ni wakati wako sasa ndugu yangu kuona kuwa ni vema na ni bora kuwa na Kristo. Maisha ya dunia yana furaha. Unamhitaji Yesu sasa. Unahitaji neema ya Mungu sasa. Neno lake ni hai, alikufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Anasema, na kwa sababu hiyo hakuwa haja ya mtu kushuhudia habari ya mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Anayajua yaliyomo ndani yako. Hiyo ni sura ya 2 mstari wa 25 tuliyosoma, ndugu yangu. Anasema, naye neno alifanyika mwili akaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Yesu amejaa neema. Anakuja kukuokoa, akutazami katika jicho la kuhukumu, anakuambia mwanangu, nimekufa kwa ajili yako, njoo kwangu, nitakupokea, nitakufunika, nitakupa raha. Njoo kwangu, nimekufa kwa ajili yako, nimeacha mbingu kwa ajili yako. Nenda kwa Yesu sasa. Sikwambii ishu za kidini ndugu yangu, nenda kwa Yesu wewe kama wewe sasa. Ongea naye, fanya urafiki na yeye, kwa sababu kuna muda dini hazitakuwepo zote. Kila mmoja atakuwa na pambana kivyake. Ukiwa na Yesu uko salama. Kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu. Asante kwa kuwa umesikia. Na Yesu Kristo anaposema na moyo wako itakuwa ni vema sana. Asante Yesu kwa kuwa utamwokoa mtumishi wako kwa neema yako aliye tayari kusikia na kuokolewa. Baba, asante kwa sababu umemtoa Yesu kafara kwa ajili yetu. Na kuomba umpokee ndugu yangu, gusa moyo wake, sema naye, afike naye wakati wa kuzaliwa tena. Ni katika jina la Yesu, amina. Nikushukuru. Kumbuka kusubscribe ili nikituma video nyingine uweze kuona notification, uweze kutazama. Kristo yupo kwa ajili yako.